Muda huu tutaanza somo letu. Shika kipeperushi chako. Tuanze somo letu la tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka 2024 linalosema nguzo. Amina, amina.
Amina.
Linalosema nguzo. Soma msomaji.
Nguzo. YESU KRISTO MKOMBOZI atukuzwe, makuhani wa Kristo. Weka nguzo ya ulinzi katika maisha yako. Kitabu cha Mwanzo 28 mstari wa 18, nasoma kwa jina la YESU KRISTO MKOMBOZI.
Amina.
Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Amina.
Amina.
Kabla sijafundisha, naomba uchukue kalamu uandike kwanza jina hapa. Uandike majina yako matatu. Yakobo alipoweka nguzo aliandika nguzo na akaweka jina lake Yakobo. Sasa we jina lako naitwa Yakobo au naitwa Yohana? Rudia kusoma msomaji somo letu linalosema nguzo.
Nguzo. YESU KRISTO MKOMBOZI atukuzwe, makuhani wa Kristo. Weka nguzo ya ulinzi katika maisha yako.
Nani?
Apronia Salvatori Mbilinyi.
Ehe, tuendelee.
Kitabu cha Mwanzo 28 mstari wa 18, nasoma kwa jina la YESU KRISTO MKOMBOZI.
Amina.
Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake.
Ndiyo. Ndiyo. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la YESU KRISTO MKOMBOZI.
Nguzo Yakobo aliyoiweka ilikuwa ni maombi. Amina, amina.
Amina.
Ya kwamba Mungu amlinde. Amina, amina.
Amina.
Ile nguzo ifanyike kuwa ulinzi katika maisha ya Yakobo.
Ndiyo.
Yakobo kama asingeomba maombi haya, akaiweka nguzo. Amina, amina.
Amina.
Akaiweka nguzo, Mungu asingemfanikisha katika safari yake.
Ni kweli.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la YESU KRISTO MKOMBOZI.
Maandiko yanasema Yakobo akaondoka asubuhi. Hebu sema nimeondoka asubuhi.
Nimeondoka asubuhi.
Sema nimekuja kanisani.
Nimekuja kanisani.
Nguzo unatakiwa iweke wapi?
Kanisani.
Kanisani. Nguzo ya ulinzi inatakiwa iweke kanisani. Amina, amina.
Amina.
Yakobo akaondoka asubuhi. Maandiko hayasemi akaamka asubuhi, yanasema akaondoka asubuhi.
Asubuhi.
Maana yake kuna mahali alikwenda, na alipofika pale akalichukua lile jiwe. Hebu sema fedha nilionayo.
Fedha nilionayo.
Na ile jiwe alilokuwa nalo akaliweka kama nguzo.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la YESU KRISTO MKOMBOZI.
Na akalimiminia mafuta. Ile nguzo akaimiminia mafuta ili iwe hai katika maisha yake, apate ulinzi katika maisha yake.
Mafuta.
Amina, amina.
Amina.
Wewe mwenyewe huna nguzo yoyote ya ulinzi.
Ni kweli.
Amina, amina. Huna nguzo yoyote ya ulinzi ambayo Bwana akifika anaiona, anakukumbuka, anajua hii nguzo iliwekwa na fulani.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Leo tutaweka nguzo ya ulinzi katika maisha yetu.
Amina. Amina.
Soma msomaji.
Hakuna tulichompa YESU KRISTO MKOMBOZI kinachoweza kuwa kishawishi cha kuleta urafiki kati yetu na YESU KRISTO MKOMBOZI.
Ehe. Ehe.
Kitabu cha Mwanzo 28 mstari wa 22, nasoma kwa jina la YESU KRISTO MKOMBOZI.
Amina.
Na jiwe hili nililolisimamisha
Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo
kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa
litakuwa nyumba ya Mungu, na kila utakalonipa
hakika nitakutolea wewe sehemu ya kumi.
hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Ehe.
Mimi ni Mungu wa Betheli, huko Huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri.
Ehe.
Sasa ondoka toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi uliyozaliwa, urudi mpaka nchi ile uliyozaliwa.
Muongeze tena Yesu makofi. Hakuna tulichompa Yesu kikafanyika kuwa nguzo ya ulinzi.
Ndio.
Vitu vyote tumefanya, msingi tumeweka pamoja wa kanisa.
Ndio.
Tumeujenga pamoja msingi wa kanisa.
Ndio.
Wengine na washukuru, mmechangia simenti, mmechangia kubeba mawe, kubeba makokoto, mmechangia kuleta nondo, mmejitoa wenyewe, mmenielewa kila ambacho nilikuwa nataka kufanya.
Ndio. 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 Amina.
Tukakifanya pamoja, tukaweka msingi pamoja.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Msingi huu tulioweka tumeuweka pamoja.
Ndio.
Msingi wa kanisa umekamilika.
Ndio.
Sasa hivi tunatakiwa kuweka nguzo.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Leo tutajigawana. Amina, amina.
Amina.
Watu wazima na watoto.
Ndio.
Tutajigawana.
Ndio.
Tujue tuko wangapi.
Ndio.
Tugawane nguzo za katikati.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Tuzichangie nguzo za katikati.
Amina.
Tuanze kupambania nguzo za katikati. Kadiri unapotoa shilingi yako, ile nguzo inaposimama, tayari Bwana atakuangalia.
Amina.
Ile nguzo itakuwa moto. Amina, amina. Itakuwa nguzo ya ulinzi katika kutoka kwako, kuingia kwako, kulala kwako.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Maana Bwana ametupa nafasi. Tumeweka msingi.
Amina.
Lakini hatujaweka nguzo. Mwingine inaposema hatujaweka nguzo, anaangalia ukuta. Hizo zilizosimama ni msingi.
Ni kweli.
Amina, amina.
Amina.
Nguzo ukaa ndani.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Kuanzia mwezi wa kwanza, amina, amina.
Amina.
Tutaanza kutoa kwa ajili ya nguzo.
Amina.
Kufika mwezi wa tatu nguzo zisimame.
Amina.
Na Yesu atatuangalia.
Ndio.
Yesu atatulinda.
Amina.
Mimi mwenyewe sijawahi kuweka nguzo ya ulinzi.
Ni kweli.
Sijawahi kuweka nguzo ya ulinzi. Sina nguzo ya ulinzi mahali popote. Baba alikonipeleka nisali kanisani, nilikuta kanisa lijengwa.
Ndio.
Nilikuta viti vipo.
Ndio.
Vyombo vipo.
Ndio.
Vinanda vipo.
Ndio.
Jengo limekamilika. Wana mainjinia wao. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Sijui baba alichangiaga tofali, sijui alichangia mchanga, sijui. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Huenda pesa zake ziliishia katika kula, katika kunywa, katika kustarehe. Hakukumbuka kwenda kanisani kuiweka nguzo ya ulinzi juu ya watoto wake. Amina, amina.
Amina.
Ndio maana unaona tabu zinakuwa nyingi, napigwa kila kona, nasukumwa kila kona, shetani anapata nguvu ya kuniharibia. Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu sina nguzo mahali popote, sina nguzo. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Walitumia pesa zao wazazi wetu, kazi zao kwenda kutafuta dawa, kuzindika nyumba. Amina, amina.
Amina.
Sio sisi kutuwekea nguzo. Sasa wakati huu ndio wakati una sisi mikono yetu kuweka nguzo.
Amina.
Mikono yetu kuweka nguzo.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Mikono yetu kuweka nguzo.
Amina.
Kanisani. Yakobo, amina, amina.
Amina.
Alikuwa mtoto asiyefanya kazi yoyote nyumbani mwao. Baba yake hakumpenda, Akapendwa na mama yake. Amina, amina.
Amina.
Baba akamwambia mdogo mtu, akamwambia kaka mtu ambaye alikuwa anaitwa Esau. Amina, amina.
Amina.
Nenda kaniandalie chakula nile nifurahi roho yangu ili nikakubariki. Amina.
Amina.
Mama yake Yakobo akasikia. Aliposikia hiyo habari akaenda akamwambia Yakobo, mwanangu, kaka yako anaenda kubarikiwa na baba yako. Amina, amina.
Amina.
Akampa plani, akamwambia chukua mbuzi, kamlete mbuzi. Wakamchinja mbuzi, wakachukua ngozi, wakafunga kwenye mikono ya Yakobo ili afanane na Esau. Yakobo akachukua chakula akampelekea baba. Baba kumgusa mikono inafanana na Esau, lakini sauti ni ya Yakobo. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Yakobo akabarikiwa. Amina, amina.
Amina.
Alipobarikiwa akaondoka kwa kumwogopa kaka yake, maana amemuibia baraka zake.
Ndio.
Alipokwenda huko kwa wajomba zake hakukumbuka wala hakuamini baraka zilizotoka kwa wazazi. Amina, amina.
Amina.
Alienda kuomba katika safari yake Mungu amkumbuke. Maandiko yanasema amina.
Amina.
Na jiwe lile halilolilalia, amina, amina, haliloliweka kichwani mwake, alipoamka akalisimamisha kama nguzo, na akamwambia Bwana, kama nitakwenda huko ninakokwenda, ukanipa chakula, ukanilinda, ukanilisha, amina, amina, Nikirudi salama nyumbani mwa baba yangu, hakika hapa patakuwa nyumba ya Bwana.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Hebu tusomee hicho kitabu cha Mwanzo 28 mstari wa 26. 28 mstari wa 26 hapo ulikosoma. 28 mstari wa 22, sore.
Kitabu cha Mwanzo 28 mstari wa 22, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Na jiwe hili nililolisimamisha,
Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo,
kama nguzo, litakuwa nyumba ya Mungu. Na katika kila utakalonipa,
kila utakalonipa,
hakika nitakutolea wewe sehemu ya kumi.
Nitakutolea sehemu ya kumi, yani zaka. Amina, amina.
Amina.
Ndio maana unaona maisha yako unatoa zako kisuasua, kwa sababu toka hapo una nguzo iliyosimama nyuma yako.
Ni kweli.
Ambayo Mungu anakupa vinavyodumu. Amina, amina.
Amina.
Ukiweka nguzo, Yesu anakupa vinavyodumu.
Amina.
Hakupi vinavyoisha. Ndio maana unakuta mtu anatoa zaka kwa kusuasua. Leo ametoa, kesho atoi. Kesho kutwa ametoa, leo atoi. Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu hana nguzo inayolinda mali zake, hana nguzo inayomlinda yeye, hana nguzo inayolinda kazi yake. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kwa hiyo unakuta kipato kinapigwa, kinasambaratishwa, vinavyoingia mikononi mwako vinakuwa vichache.
Ni kweli.
Tazama hapa Mungu anamkumbusha Yakobo, anasema mimi ni Mungu wa Betheli. Amina, amina.
Amina.
Huko ulikoliweka lile jiwe na nguzo, ukalimiminia mafuta. Anamwambia rudi sasa, urudi kule ulikozaliwa. Amina, amina.
Amina.
Kuna wengine hapa wakirudi nyumbani kwao walikozaliwa, wanafika kule ni maskini wa kutosha.
Ndio.
Na wako mjini. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Unakuta uliyemwacha kijijini anafuga mbuzi, anafuga kuku, anakuzidi uwezo. Wewe ulioko mjini huna kitu. Amina, amina.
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 Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Kweli si kweli?
Kweli.
Si muko hapa?
Ndio.
Wengine mkirudi nyumbani si mnakimbia?
Ni kweli.
Maana ukifika pale Unakuta wa kijijini wanakuzidi akili. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Mjini huna bata, huna kuku, huna sungura, huna mbuzi, huna ng'ombe, huna chochote. Amina, amina.
Amina.
Hela yenyewe inaingia kwa kukata. Wiki umepata, wiki mbili huna. Wiki moja umepata, wiki tatu huna. Wiki moja umepata, mwezi mzima huna. Amina, amina.
Amina.
Biashara yako inaenda kwa kusuasua. Leo tuweke nguzo.
Ndio.
Tuweke nguzo. Muongeze tena Yesu makofi. Tuweke nguzo ya ulinzi. Tuweke nguzo ya ulinzi.
Amina.
Ili mali zetu, kazi zetu tunayopanga kuyafanya yapate kufanyika.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Hivi niulize swali. Anayejenga nyumba anaanza nguzo, anaanza msingi?
Anaanza msingi.
Aha. Amina, amina.
Amina.
Maana yake anaanza msingi. Amina, amina.
Amina.
Kama tumekamilisha msingi, basi tuweke nguzo.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Soma msomaji.
Ombi la Yakobo ni kule anakokwenda. Alitaka Yesu Kristo mkombozi asimsahau. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo,
Ndiyo. Akinilinda katika njia ninayoendea,
na kunipa chakula nile, na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu.
na nguo nivae, Ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Baada ya kuisimika ile nguzo, anasema pale, kama ninakokwenda Bwana atanilinda, atanipa chakula, atanipa nguo. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Kama atamlinda, akampa chakula, akamrudisha salama, Bwana atakuwa Mungu wake. Na alikoliweka jiwe, amina, amina, ataijenga nyumba ya Bwana.
Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Inatakiwa kabla hatujatafuta tuweke nguzo.
Ndio.
Bila kuweka nguzo vitu vyetu vitaharibika. Mashetani nayo yana nguzo.
Ni kweli.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Mkuhani Rusi analia kila siku, oh, watoto wangu warudi kwa Yesu, wamtumikie Yesu. We, analia. Amina, amina.
Amina.
Guduraki atoke huko. Makelele kibao. Kama huna nguzo, sauti yako itafika, italetwa msaada, lakini hautadumu.
Ndio.
Maana hauna nguzo ya ulinzi.
Ni kweli.
Ili mtu akuangushe, azuie kile Mungu alichokileta kiwe cha kusuasua, lazima kwanza akate nguzo yako.
Ndio.
Na nguzo kama imejengwa kwa Bwana, kama imejengwa kwa Bwana, adui hawezi kukukata.
Amina.
Akinyosha mkono wa upanga, lazima ile nguzo itatema moto.
Ndio.
Itamuunguza macho.
Amina.
Itampiga upofu.
Amina.
Hataona. Muongeze tena Yesu makofi. Unajua watoto wetu hawajui Mungu tunayemuita anatusaidia kwa jinsi gani.
Ni kweli.
Hawajui. Wanatakiwa wao wakiwa watu wazima, ile nguzo uliyoiweka, ile nguzo uliyoiweka inatema cheche za baraka.
Amina.
Watoto wanaendelea kufanikiwa.
Amina.
Wanaendelea kwenda. Mwisho wa siku akifika mbeleni wanasema kama si mama kuokoka hakika tusinge kuwepo hapa.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina.
Amina.
Nyumbani kwetu palikuwa na dada yangu.
Amina, amina.
Amina.
Dada ndiye alianza kuokoka.
Ndio.
Alipookoka akaja nyumbani akatuhubiria sana, lakini tulimuona mtu wa kuchanganyikiwa, hana akili. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Wote wakamuona hana akili, lakini yale mahubiri yake, ile mbegu aliyoipanda ilienea. Amina, amina.
Amina.
Ilienea mpaka baba yetu anakuja kufa, anasema hakika dada yenu aliokoka.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Tukamuuliza unamaanisha nini? Akasema kama nisingelikuwa ni wokovu wake aliweka katika mji huu, shetani angeniua vibaya. Amina, amina.
Amina.
Akasema lakini nachukuliwa na Mungu, maana nimeona wokovu umeanza kuingia ndani ya mji wangu.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Unapoiweka nguzo kanisani, na wewe Mungu anakufanya nguzo ndani ya familia.
Amina.
Anakufanya nguzo ya chemichemi.
Amina.
Nguzo ya ulinzi.
Amina.
Nguzo inayotema baraka.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Yakobo alianza safari, lakini akagundua hii safari yangu nawezekana nikawa nayo baraka, lakini haitakuwa na ulinzi.
Ni kweli.
Haitakuwa na ulinzi, utakuwa wa wakati. Kuna watu wanaokoka masaa, wanaokoka siku, wanaokoka mwezi, anaokoka mwaka.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Akimaliza mwaka anasema hamna kitu, mimi hapa naona tu nirudi duniani. Anairudia nini?
Dunia.
Dunia. Kwa sababu hana nguzo iliyoko nyuma. Ile nguzo ya kichawi inamvuta.
Ndio.
Ile nguzo ya majini inamvuta. Nguzo ya ushirikina inamvuta. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Muongeze tena Yesu makofi. Leo tuweke nguzo pamoja.
Amina.
Tuweke nguzo pamoja. Hata we mtoto anayetambaa, mtafutie chochote.
Amina.
Ashiriki kuweka nguzo.
Amina.
Maisha yake atayasaidia. Nyumba yake itakuwa nzuri. Nyumba yake itakwenda vizuri. Elimu yake itakuwa chemichemi. Itapendwa na watu. Muongeze tena Yesu makofi. Soma msomaji.
Safari yetu ni kubwa sana.
Ndiyo.
Lakini hakuna ombi tuliloweka kwa Yesu. Kitabu cha Kutoka 26 mstari wa 32 inasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Kisha litungike katika nguzo.
Litundike?
Kisha litungike katika nguzo nne za mti wa mshita zilizofunikwa dhahabu. Vifungo vyake vitakuwa vya dhahabu.
Ndiyo.
Katika matako ya fedha manne. Weka nguzo hapa kanisani.
Ndiyo.
Hakika Yesu hata kusahau wewe na uzao wako.
Soma.
Jenga na Yesu Kristo mkombozi.
Ndiyo.
Na Yesu Kristo mkombozi ajenge nawe.
Ndiyo.
Watesi wako waliweka nguzo za uchawi ili wasiguswe.
Wasiguswe.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 3 unasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Nanyi zivunjeni madhabahu zao.
Ndiyo.
Zibomoeni nguzo zao.
Ndiyo.
Na maashera yao yateketezeni kwa moto. Na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni. Na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo.
Na mahali hapo. Muongeze tena Yesu makofi. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Jenga na Yesu Kristo mkombozi, naye ajenge na wewe.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Anasema waadui zako nao waliweka nguzo ya ulinzi, na hiyo nguzo inawalinda wasiguswe. Amina, amina.
Amina.
Katika Kumbukumbu la Torati anatufunulia ya kwamba kuna nguzo wameweka adui zetu za ulinzi, zinawalinda wanapotoka kutupiga, wanaporudi wanalindwa tena.
Ndio.
Ndio maana tunashangaa, mbona naomba sana, adui zangu hawafi, adui zangu hawakati moto. Amina, amina.
Amina.
Wanastawi. Mimi kwangu kunazofika, kuku hawazai. Amina, amina.
Amina.
Kuku ninafuga hawatamii, hawatagi, hawaongezeki. Amina, amina.
Amina.
Ninafuga mbuzi hawazai, wakizaa wanadumaa. Amina, amina.
Amina.
Lakini kwa adui yako asiyekwenda kanisani, hana wokovu, hana chochote. Amina, amina.
Amina.
Mbuzi wanazaa, kuku wanaendelea. Amina, amina.
Amina.
Mashamba yanazaa, biashara inaendelea, ujenzi unajengwa. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Unajiuliza ni nini ambacho kwao wanakifanya? Ni nini wanachokitumia? Amina, amina.
Amina.
Mbona mimi naomba? Mbona mimi nimempenda Yesu? Amina, amina.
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 Wenzako wana nguzo. Nguzo inawalinda.
Ni kweli.
Ile nguzo inawalinda. Hata wana wa Israeli wakati wanatoka Misri, Mungu aliweka nguzo ya moto nyuma yao.
Amina.
Wanapokwenda ile nguzo inatembea nao, inawatangulia. Muongeze tena Yesu makofi. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Hebu tusomee katika Kumbukumbu la Torati.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 3, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Nanyi zivunjeni madhabahu zao.
Nanyi zivunjeni madhabahu zao.
Zibomoeni nguzo zao.
Zibomoeni nguzo zao.
Na maashera yao yateketezeni kwa moto.
Na maashera yao yateketezeni kwa moto.
Na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni. Na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo.
Muongeze tena Yesu makofi. Wao wana jina la kimila, lakini wao wana jina la Yesu.
Amina.
Ukimwambia habari ya ufalme wa Mungu, anakwambia we acha mambo yako, wewe si fulani bana. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Anajivuna na ukoo wake.
Ni kweli.
Tulishawahi kwenda kwa mama mmoja. Amina, amina.
Amina.
Akawa anaongea, anajigamba, anagonga kifua. Mimi utajua kwamba mimi ni Mpare. Utajua mimi ni Mpare nakwambia. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Wao wana jina la kimila, lakini wewe sasa hivi una jina la Yesu.
Amina.
Haujivuni kwamba wewe ni Mpare, unajivuna kwamba mimi ninaye Yesu.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Akasema mnapokwenda huko zivunjeni madhabahu zao na nguzo zao na maashera yao yateketeze. Amina, amina.
Amina.
Na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Muongeze tena Yesu makofi. Hiyo nguzo anayoizungumzia hapa ni nguzo ya kichawi.
Ni kweli.
Inayowapa nguvu, inayowapa maarifa, inayotoa taarifa. Amina, amina.
Amina.
Tukiangalia mnara wa Voda hautembei, lakini wewe unatembea bado Voda iko ndani ya simu yako. Amina, amina.
Amina.
Mnara wa Airtel hautembei. Tunauita mnara kwa sababu ni Kiswahili tumeshatumia, lakini ni nguzo. Amina, amina.
Amina.
Imesimama kule, simu yako itembee, uingie shimoni, bado mawasiliano yapo.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Sisi nguzo ya mawasiliano sisi na Yesu ni ipi?
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Hatujaweka nguzo ya mawasiliano kati ya sisi na nani?
Na Yesu.
Na Yesu. Hatujaweka. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Hivi vyote kutengeneza msingi, kuleta tofali, yalikuwa mapambano ya kubadilisha mazingira tusigongwe na nyoka.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina. Nguzo ya adui yako inamkinga, inazuia. Maana hapo kwenye nguzo wameweka mashera, wameweka jina. Amina, amina.
Amina.
Wewe ukijivuna na jina la Yesu, wanabaki wanakuangalia tu, wanakucheka. Hey, naona jifanye umeokoka unamuita Yesu. Amina, amina. Kwa sababu wanajua nyuma yako hamna ulinzi, wakitaka kukuangusha utadondoka dakika si nyingi.
Amina.
Watu wanasema, mimi nikishaokoka wala hamna haja, hamna haja. Amina, amina.
Amina.
Sikiliza nikwambie, mimi ninayo macho ya rohoni. Ninayo macho ya rohoni. Nimekwisha kuona wengi waliokoka, wakaokoka, wakaamua na kulala kanisani, lakini wakaanguka. Shetani akafanyaje?
Akawaangusha.
Akawaangusha. Muongeze tena Yesu makofi. Kristo alipoona ya kuwa ametoka katika maji, amemaliza kubatizwa, akajua sasa wakati umefika. Amina.
Amina.
Roho wa Mungu akatua juu yake. Watu wote wakaona ya kwamba Roho wa Mungu ametua juu yake. Yohana akamdhihirisha. Amina, amina.
Amina.
Akasema, huyu ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Wow.
Huyu ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Amina, amina.
Amina.
Maana niliambiwa utakayeona Roho Mungu anashuka kama umbo la njiwa akatua juu yake, basi utajua huyu ndiye.